Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano nyingine tena hii hapa tunakutana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV popote pale ulipo, ni asubuhi njema hii hapa. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania, kuweza kujua nini kinachoendelea katika nchi yetu njema kabisa hii hapa ya Tanzania. Tunaanza na gazeti la Habari Leo, nakwambia bei dizeli petroli yazidi kupungua. Anakwambia walalamika kuingiliwa na watu wasiojulikana. Rais wa TCCIA asimamishwa achunguzwa. Samia ataka kikosi kazi nishati ya kupikia, agiza ndani ya mwaka shule magereza zitumike, anazitumia nishati safi. Unakwambia kampuni yapeleka Marekani korosho tani 8, watu milioni 3.2 waongezeka kwa mwaka nchini. Bunge la charuka mikopo elimu ya juu, atoa mwelekeo. Anakwambia tatizo la maji jijini Dar es Salaam, maji ya maziwa makuu kumaliza tatizo la nchi. Anakwambia MSCCL kutumia bilioni 112 za miradi huduma za meli. Gazeti la Habari Leo linatuambia hivyo. Majira wao wanatuambia Yanga Club African hapatoshi leo kwa Mkapa. Samia aanza vita nishati isiyofaa, aelekeza kuanzishwa kikosi kazi anakuambia kitakachoshughulikia nishati safi ya kupikia. Sasa aelekeza nguvu kumtua mama kuni kichwani. JWTZ anakuambia ajitosa kuzima moto mlima Kilimanjaro. Mikopo ya wanafunzi ya washa moto pale bungeni. Gazeti la Mwananchi hili hapo nakwambia Samia atoa matumaini mapya ya nishati safi. Bodi ya mikopo ya tikisa bunge. Ngoma bado ngumu polisi, mazito zaidi yafichuka. Bei ya mafuta taa dizeli za shuka. Tunakamata gazeti la Nipashe hili hapo nakwambia Zumaridi adai kuibiwa milioni 19 na askari polisi wakati akikamatwa. Wanakuambia bunge la agiza waliokosa mikopo wakaripoti vyuoni. Anakuambia HESBL yaitwa ikajieleze kulikoni. Wanakuambia achoma moto wanawe kisa kula kwa jirani. Rais Samia, ondoeni vizuizi vinavyoleta tabu za mturufu pale. Yanga wa Tunisia Dr. dakika 90 za jasho leo hii hapa. Haya, gazeti la Uhuru hili hapa wenyewe wanatuambia kwamba aliyesota mahabusu miaka 8 afutiwa adhabu kunyongwa hadi kufa. Anakwambia nasaha za Rais Dr. Mwinyi kwa wanasheria na wabunge wa Afrika. Anakwambia serikali yashusha bei ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Rais Samia afunguka mikakati nishati safi. Anakwambia bilioni 230 za tengwa ujenzi shule za msingi. Msako mkali, anakwambia wahusika wa mauaji ya watu 12. Muswada ulinzi taarifa binafsi watu wa bungeni. Anakwambia avalia njuga uhaba wa maji jijini Dar es Salaam. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia waliofukuzwa Loliondo watinga mahakama kuu. Nabi Club African hawachomoki. Maji ya mweka rehani waziri mkuu. Anakuambia vigogo bodi ya mikopo kikangoni. Rais wa TCCIA anakuambia asimamishwa kazi. Mikoa yenye wanaume wachache ni hii hapa. Chadema ya nusa ufisadi miradi NSSF pale kikosi kazi, anakuambia kuleta unafuu nishati safi. Tanzania Daima ile hapo sauti ya watu wanakuambia hivyo moja kwa moja. Tunakamata wa machinga wanakuambia Samia achukizwa na uharibifu wa mazingira. Ruwasa kumaliza changamoto ya maji. JWTZ waingia kati janga la moto ndani ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Bunge laitaka hii hesabu kuweka wazi changamoto katika utoaji wa mikopo. Nishati safi ya kupikia kuleta mapinduzi katika kuondoa uharibifu wa mazingira. Tunakamata Raia Mwema hili hapo wenyewe anakuambia jaji kikangoni, anakuambia aburutwa kamati ya maadili ni mkakati wa mahakama kujisafisha. Safari ya Samia kurejesha miradi iliyokwama, anakuambia ukurasa wa 10 mpaka 11 unaikuta hii hapo habari. Wanakuambia udukuzi uliowatesa Kinana Makamba, anakuambia Watafutiwa dawa. Waziri Nape awasilisha mswada kujua upekuzi wa taarifa binafsi. Kikosi kazi kingine wanakwambia kinaundwa. Gazeti la Raia Mwema hili hapo wanasema hivyo. Majira ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Yanga Club African hapatoshi leo kwa Mkapa, makocha watamba, iwe jua iwe mvua hatoki mtu. Anakwambia Simba anakwambia waitakia heri Yanga dhidi ya African. Magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia. Tulikuwa na Raia Mwema, Jaji Kikangoni wa Machinga Ruwasa kumaliza changamoto ya maji. Tulikuwa na Sauti ya Watu wanakuambia maji ya mweka rehani waziri mkuu. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri hii hapo habari. Rais Samia afunguka mikakati ya nishati safi. Na Nipashe wanakuambia waliokosa mikopo wakaripoti vioni. Rais Samia, ondoeni vizuizi vinavyoleta tabu katika mto Ruvu. Na Mwananchi wanakuambia bodi ya mikopo yakwambia tikisa bungeni, ngoma bado ngumu, polisi mazito zaidi ya fichuka. Majira wao wanatuambia Samia anza vita nishati isiyofaa, mikopo ya wanafunzi ya washa moto pale bungeni. Na Habari Leo walikuwa wanatuambia kwamba Samia ataka kikosi kazi nishati ya kupikia, anakuambia atoa mwelekeo tatizo la maji jijini Dar es Salaam, na bunge la charuka mikopo elimu ya juu. Hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Hii hapa ni Mkatavi TV, na mimi nikutakie asubuhi njema.